Waganda walijitokeza kwa wingi kupiga kura kumchagua rais kati ya wagombea 11 ikiwemo kiongozi wa sasa Jenerali Yoweri Museveni ambaye ametawala kwa miaka 35. Shughuli hiyo ilichelewa kuanza katika vituo kadhaa, hasa vituo vya mji mkuu Kampala na viunga vyake, kutokana na baadhi ya vifaa vya kusoma alama za vidole kuwa na hitilafu. Hitilafu hizo zililetwa na hatua ya serikali kuzima mitandao ya intaneti. Japo walilalamika kuhusu kuchelewa kupiga kura kwa muda wa saa 2 na zaidi, wapiga kura walistahimili milolongo mirefu. Mgombea Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine wa chama cha NUP alipokelewa na shangwe na nderemo na wafuasi wake alipowasili kushiriki zoezi hilo kwenye kituo jirani na nyumbani kwake Magere. Naye Rais Museveni wa chama cha NRM alipiga kura kwenye kituo jirani na kwake kijijini Rwakitura, ambako alifuata maelezo yote yaliyopewa na maafisa wa kupiga kura. Vituo vilifunga saa 10 jioni na shughuli ya kuhesabu kura ikaanza chini ya ulinzi wa polisi na majeshi. Tume ya uchaguzi ilitangaza matokeo hayo kwa muda wa siku 2 na kwa mujibu wa sheria saa 48 baada ya kumalizika kwa zoezi la kupiga kura walitangaza mshindi. Jenerali Museveni wa chama cha NRM alitangazwa kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa kupata asilimia 58.8 ya kura, huku mpinzani wake wa karibu Bobi Wine wa chama cha NUP akipata asilimia 34.8. Lakini upande wa Bobi Wine ulipinga matokeo hayo papo kwa papo.
We have, these are mere fabrications.
Huu ni uongo mtupu na hatuwezi kumkubalia mtu yeyote aibe nia ya watu wa Uganda na awaongoze.
And we cannot allow anybody snatch the will of the people of Uganda and govern them.
Wajumbe waangalizi nao walielezea kuridhishwa na jinsi zoezi hilo lilivyoandaliwa na kufanyika katika mazingira magumu.
Based on security threat assessment. Before we went into this election, many
Kutokana na kitisho cha usalama tulichokiona kabla ya kuingia kwenye uchaguzi huu, watu wengi hasa kutoka upande wa upinzani walikuwa wametoa vitisho kwa wapiga kura wasiokubaliana nao kwamba watawashambulia.
particularly from the opposition, had issued threats to voters, those they don't agree with, that they would visit violence and harm on them.
Kwa hiyo ndio maana kulikuwa na umuhimu wa kuweka usalama.
And so it necessitated that security deployment.
Wafuasi wa NRM mara moja walianza kusherehekea ushindi wao kwenye barabara na mitaa ya Kampala. Kwa siku kadhaa sasa, Bobi Wine pamoja na mke wake hawajaweza kutoka nje ya nyumba yao kwani imezungukwa na maafisa wa usalama.